Mume wangu, naomba unitariki kwa sababu nimeshindwa kabisa kutetea heshima ya ndoa yangu, na hapa nilipo kiukweli najiona ni kama mfu tu.
Mke wangu, mbona mimi sijaiona sababu ya wewe kudai talaka? Kwani kuna tatizo gani malikia wangu? Eh? Hebu niambie mrembo wangu, shida nini?
Najua wazi kuwa umeniona mimi na Kevi tukifanya ujinga hapa, na ndio maana nimeamua kujihukumu mwenyewe bila kusubiri hukumu yako.
Ila mimi sijaiona hiyo kuwa ni sababu ya wewe kuyataka kuyaacha maisha ya hapa nyumbani. Hivyo niseme tu, kama unataka uachwe eti kisa mimi nimeyaona matukio yako, nina imani mpaka sasa usingekuwepo hapa nyumbani, maana nimeyaona matukio yako mengi sana, lakini bado sijashawishika kukuacha mke wangu. Sasa iweje kwenye tatizo dogo tu nikupe talaka? Hili tatizo jepesi sana mke wangu, usijihukumu. Hebu relax, relax mke wangu,
Hivi huyu mwanaume ana moyo gani? Hivi ni kweli kabisa haumizwi na matukio yangu au lipo kubwa analolipanga dhidi yangu? Mbona simuelewi jamani?
mke wangu, mke Stella,
Naam, Kelvin. Msamehe mume wangu, msamehe, msamehe.
mke wangu, naomba ubaki na mimi hapa nyumbani kama vile hujawahi kunikosea kosa lolote lile. Kama mimi mkosewa sijaliona kosa, iweje wewe mkosea ulione kosa?
Ujue ninawaza sana, kwa nini sisi wanawake tupo kama nzi?
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Kwa sababu nzi hata wawe wengi kiasi gani, kwenye mzoga au kwenye kinyesi, huwa hawamalizi kabisa wanachokitumia. Ndio sisi wanawake tuna mahitaji mengi sana, lakini huwa hatuwezi kuyatimiza yote. Kama mimi hapa nilivyo, sijui kwa nini niko hapa na sijui kwa nini nakukosea kila wakati, mume wangu.
Unajua kitu ninachojivunia kwako, pamoja na yote ambayo umenikosea, lakini sasa umeshaanza kuijua tiba yako.
Kivipi mume wangu?
Waswahili wanasema tiba ya maradhi yako kwanza ni kuyajua maradhi yenyewe, then inafuata dawa ama ushauri.
Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana? Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji, unachofanya kwa kakangu hakifai, sambona ndimu ya unga umetia kwenye.
Sio utakuwa ni mwenyeji wa haya mazingira ya huu mtaa?
Ndiyo kaka.
Oh, vizuri sana. Kuna mganga yoyote ambaye unamfahamu ambaye yupo hapa mtaani ambaye uwezo wake hautiliwi mashaka na mtu yoyote?
Unataka mganga wa kumtia mtu uchizi au kumuua?
Mimi nahitaji mganga ambaye anaweza kufanya vyote, iwe kuua ama kumfanya mtu kuwa chizi. Nikimpata na imani jambo langu litaenda kufanikiwa kabisa. Vipi, unamfahamu?
Lakini haujanijibu.
Unahitaji mganga wa kuua au wa kumtia mtu uchizi?
Dada, labda nirudie tena kujibu. Mimi nimesema nahitaji mganga ambaye anaweza kufanya vyote, yaani iwe kuua sawa, iwe kumfanya mtu awe chizi sawa pia, ili mradi tu asiwe mjanja mjanja. Ndicho anachokihitaji. Naomba tu nisaidie kama unamfahamu.
Mbona kama unachechawa kaka? Kwani huyo mtu unayetaka kumzuru au kumuua amekukosea sana?
Amenikosea sana, na kila ninavyozidi kumuona anaendelea kuishi kwa amani, moyo wangu unazidi kuumia. Ndiyo maana nikaamua kufanya hizi jitihada za kutafuta mtaalamu ambaye anaweza aidha kumuua ama kumfanya chizi, kama nilivyosema mwanzo. Yaani ni mtu ambaye namchukia mno dadangu, huwezi amini. Yaani kadri ninavyozidi kumuona napumua na kuendelea kuishi kwenye hii ardhi, nazidi kuchukia. Yaani moyo wangu unanishika hapa, naumia. Yaani natamani awe chizi basi, alandelande hata mtaani kule uchi, adhalilike. Hicho tu. Naomba unisaidie kama unamfahamu dadangu. Mtu mwenyewe huyu hapa. Ngoja nikuonyeshe.
Kwa hiyo unataka kumuua kaka wa watu kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe?
Dada, kwa nini nasema mambo ya kijinga wakati nimeshakwambia kwamba naitafuta furaha yangu? Kadri ninavyozidi kuona huyu anaendelea kuishi, nazidi kukosa furaha. Najua utaniona ni kama mjinga, lakini nachohitaji ni hicho. Alafu mbona kama umeshangaa, unamjua huyu mtu?
Sikia kaka Kevin, wewe ulikuja hapa mjini na demu wako kuishi naye, na baadaye ukamtoa sadaka kwa bosi wako, yaani ukamkataa na bosi wako akamuoa. Sasa hivi unaanza kutapatapa na kutaka kumuua huyo bosi wako. Sikia, kubali yaishe, sababu haya yote ni makosa yako. Sawa Kevin wa Magero?
Hivi ni kweli mume wangu hana maumivu yoyote dhidi ya yote yale niliyomfanyia? Unajua, ninakaa ninawaza sana, au lipo ambalo analipanga anataka kunifanyia? Maana anigombezi wala achachawi kwa chochote.
Kwa hiyo wewe Stella, ili uamini kwamba huyu mtu ana hasira, ni lazima akupige, akugombeze au akufanyie chochote cha kukudhuru, ndio utaamini kwamba huyu mtu kweli ana hasira?
Hapana, hebu nijibu swali langu kwanza. Daisha, ujue nimemkosea sana mume wangu, nimemkosea mno vya kutosha. Kuna muda mpaka ninawaza ni mwanaume wa aina gani, kwa sababu kwa jinsi nilivyomkosea ninakuwa pia kabisa angelikuwa ni mwanaume mwingine mpaka dakika hii mimi na wewe tusingekuwa tunazungumza. Ninaomba uiamshe akili yangu Daisha, naomba unisaidie.
Stella, kwanza muamini mume wako na pia iamini hiyo akili yako. Kwa hili swala la wewe kusamehewa makosa yako mara kwa mara sio kitu cha ajabu sana, ni kitu cha kawaida na wala sio miujiza. Watu wa namna hiyo wapo, na wewe ndio umekutana naye. Ipo hivi, unajua binadamu tumeumbwa na mioyo tofauti sana, na wengine wamebahatika kuwa na nafsi za kinabii. Sasa kama na wewe umeshaona kwamba umemkosea vya kutosha mumeo, basi ni dhahiri kwamba umeshaijua tiba yake. Ujue mumeo anakupenda sana na bado anakuhitaji katika maisha yake, ndio maana hana maamuzi ya kikatili dhidi yako. Hivyo na wewe unatakiwa ujue kwamba hapa ulipo ndio pahala sahihi ambapo unatakiwa kuwepo na sio huko kwingine. Na mumeo Jinga Tunutu ndio mume wako wa halali. Sasa basi, acha mapepe, la sivyo yatakukuta yale ya mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Binadamu wengi tunaishi tukiamini miemko na sio akili zetu. Hii inapelekea kupata athari nyingi zenye kuathiri miili yetu, akili yetu, hata maisha yetu kiujumla.
Na sadiki usemayo dada Aisha, ila naomba uwe msaada na ushauri juu ya haya nayoyapitia. Nafikiria kumshauri Stella aweze kumtilia sumu mumewe Juma Jinga ili afe, na kama atakufa ina maana kutakuwa na nafasi kubwa sana mimi na Stella kuendelea kuishi kwa uhuru kwenye hii dunia.
Hivi huyo kaka unayetaka kumuua amewakosea nini cha mno mpaka unataka kumpa adhabu kali kama hiyo?
Kiukweli kwa sasa naona ameanza kuwa kikwazo kwenye maisha yangu. Yaani kila nikitazama naona naenda kumkosa mwanamke wa ndoto zangu.
Bado hujanijibu swali langu. Ni kipi alichokukosea huyo Jinga Tunutu mpaka utake kumpa adhabu ya kifo?
Kiukweli sioni kabisa alichonikosea, ila
Ila nini Kelvin? Hebu acha kuwa na moyo wa ajabu kiasi hicho. Ina maana umejisahaulisha kabisa kwamba hayo yote yanayotokea wewe ndio uliyesababisha. Ni nani aliyemshawishi Stella kuolewa na Jinga kama sio wewe mwenyewe? Na Stella alikukatalia kata kata, ila ukajifanya wewe ni rijali na kumlazimisha aolewe. Sasa haya unayoyapitia ndo faida ya porojo zako za kule kijijini. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Mwanamke hajaribiwi kwa chochote kile. Mwanamke ni mgumu sana kuelewa, ila akielewa anakuwa moto wa kuotea mbali. Mwanamke hajuagi kusita kwenye maamuzi yake. Mwanamke sio kiumbe kinachojali kitu. Mwanamke ni msahaulifu sana. Huyo huyo mwanamke hana mahitaji maalum. Mwanamke anaishi maisha yoyote yale, muhimu aaminishwe usalama wa maisha yake. Na siku zote kwenye maisha yako usimpe dhamana mwanamke. Kelvin, mwanamke ana huruma sana kama utampa nafasi, lakini mwanamke huyo huyo hana huruma hata kidogo endapo utamkosea. Mwanamke halazimishwi kupenda, mwache apende yeye mwenyewe. Mwanamke ni mzoefu wa kuumizwa na kuumiza.
unanishauri nini sasa?
Ushauri wangu, achana tu na Stella. Kwa sasa Stella hayupo kabisa kwenye mawazo yako. Unajua kaka Jinga, mpaka sasa mkeo amekuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yako kutokana na yale mabaya aliyokufanyia na huo ukimya unaomuonyesha. Anaamini dhahiri kwamba kuna jambo baya umelikusudia kumfanyia, aidha kumuua au kumfanyia chochote chenye kumdhuru ambacho kitaathiri maisha yake,
Kwa nini anafikiria hivyo?
kwa sababu anaamini tayari unaujua uovu wake wote. Lakini sasa cha kushangaza, umekaa kimya, huonyeshi namna yoyote ya kutaka kumwadhibu, na hicho ndo kinachompagawisha. Hivi kaka Jinga, kwa nini usimwadhibu tu ili naye akajihisi ametendewa haki?
Aisha, kwani wewe unaamini kumwadhibu mtu aliyekukosea kwa kumpiga ama kufanya jambo lolote lile ambalo linakwenda kumdhuru ni kumfundisha au ni kuyaharibu tu maisha yake?
Inategemeana.
Ila kwa mimi siamini sana kama adhabu inafundisha.
Ni kweli, mimi nataka yeye mwenyewe ajifunze namna ya kutubu na kuomba msamaha kwa kile alichonikosea. Of course wapo watu wengi sana wanakosewa na wanatoa adhabu, aidha kwa kuwapiga wale waliowakosea ama kwa kuwaua au kuwafanyia jambo lolote lile ambalo linakwenda kuwaathiri maisha yao, hata kwa kuwasema vibaya. Lakini mimi nataka niwe hivi nilivyo. Nataka kutoa nafasi kwa yule aliyenikosea kujisalimisha yeye mwenyewe na kutubu kwangu, ili kujiepusha na kupewa hizo adhabu nazozisema.
Da, nafarijika sana kusikia hivyo, ila nashangazwa, sijui kwa nini kwenye miti panakosa wajenzi. Watu kama wewe mmekuwa mna bahati mbaya sana ya kukosa wanawake wenye kulandana na vile mlivyo, sijui kwa nini.
Ni kweli ulichokisema Aisha, ila tambua ya kwamba sio kila jani linalodondoka kutoka kwenye mti huwa limekauka. Hapana, mengine yanadondoka tu ili kuupisha mti uendelee kuchanua. Nataka nirudi kwenye ile kauli yako uliyosema kwamba eti kwenye miti hakuna wajenzi. Nataka kuonyesha maajabu ya kwanza kwenye huu ulimwengu. Kwenye hiyo miti iliyokosa wajenzi, mimi nataka kuitumia katika kuijengea ili iwe mfano na funzo kwa wale wote wanaoamini eti kwamba kwenye miti kunakosa wajenzi.